Timu ya soka ya Simba imetuma salamu zake za pole kwa familia ya shabiki aliyefariki uwanjani katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam pale jana, akiwa katika jitihada za kuingia katika uwanja huo ili kuitazama mechi ya fainali ya mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika baina ya Yanga dhidi ya USM Alger, mchezo ambao uliisha kwa Yanga kupoteza kwa goli 2-1. Kupitia ukurasa rasmi wa Simba imechapishwa taarifa inayosomeka kama ifuatavyo. Juu kabisa imeandikwa salamu za pole, kisha ikaandikwa: kwa masikitiko makubwa, klabu ya Simba inatoa pole kwa familia ya shabiki aliyefariki uwanja wa Benjamin Mkapa wakati akiwa katika jitihada za kuingia uwanjani kushuhudia mechi ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga dhidi ya USM Alger ya Algeria leo Mei 28, 2023. Kwa maana hiyo taarifa ni ya jana. Imeendelea kuandikwa hiyo taarifa ya kwamba kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, katika tukio hilo watu 30 wamejeruhiwa, wamelazwa katika hospitali ya Temeke wakiendelea na matibabu. Klabu ya Simba tunamwombea marehemu alazwe mahala pema peponi na majeruhi wapate ahueni ya haraka, warudi kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Imetolewa na idara ya habari Simba Sports Club Mei 28, 2023. Nasi wafanyakazi pamoja na viongozi wa LK Plus TV tunaungana na Watanzania wote kutuma salamu za pole kwa familia ya wote ambao wameguswa na msiba huu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Aidha, baada ya mchezo huo kuisha, waziri wa michezo akiambatana na naibu waziri mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wengine mbalimbali walikwenda kuwajulia hali majeruhi waliojeruhiwa, ambapo majeruhi 18 wameruhusiwa huku majeruhi 10 wakiendelea kupatiwa matibabu na hali zao zinaendelea kuimarika. Hii ni LK Plus TV, usiache kusubscribe. Asante na kwaheri.